Neema mamlaka yako, neema kibali chako, onekana ukitusaidia na kutupigania, onekana ukitusaidia na kutupigania. Tuhifadhi kwenye mikono yako kuanzia majira haya. Neema yako itufunike kwa jina la Yesu. Ninanyamazisha miungu yote, ninanyamazisha madhabahu, ninanyamazisha kila wakala, ninanyamazisha kila mapepo, ninanyamazisha kila uchawi na ushirikina. Ninaita damu ya Yesu kibali, onekana ukitusaidia, onekana ukitupigania. Roho Mtakatifu, asubuhi ya leo, sema na maisha yetu, tusaidie, tupiganie, tetea maisha yetu, funika maisha yetu, ponya maisha yetu kwa ajili ya utukufu wako. Asante kwa ajili ya neno ambalo umeliandaa siku ya leo. Baba, ili neno nisiliseme tu kwa akili zangu wala kwa mawazo yangu, bali vile Roho Mtakatifu umekusudia ili neno lifundishwe, lifundishwe kama ulivyokusudia katika jina la Yesu, likafanyike mbegu kwa watoto wako, likalete matokeo kwa maisha yao katika jina la Yesu. Ninawabariki kuanzia sasa kwa jina la Yesu, sema amen. Piga Yesu makofi, sema amen. Alafu kae chini. Sema amen. Sisikii ukisema, sema amen. Rudia tena, sema amen. Andika hivi, mipango yangu. Wangapi wana mipango kwenye maisha yao? Nyosha mikono. Usikule nasema kitu ambacho wewe wala. Hebu sema mipango yangu. Sema tena mipango yangu. Rudia tena mipango yangu. Sema mipango yangu itafufuka. Mipango yangu ifufuke. Ndio nataka hivyo. Alafu tutaingia kwenye maombi. Kila mpango uliokuwa umekufa, Roho Mtakatifu aufufue kwa jina la Yesu. Mipango yangu itafufuka. Mipango yako lazima ifufuke, sababu mipango yako ikifa, kuna vitu havitaweza kubadilika. Mipango yako ikifa, kuna vitu havitaenda. Mipango yako ikifa, kuna mabadiliko hayataweza kutokea kwenye maisha yako. Kwa hiyo ili mambo yaende ama ufanikiwe, inabidi mipango yako ifufuke. Mipango yako itafufuka. Mimi sitaki kujua ilifia wapi. Mipango iko mingi. Kuna watu wana mipango mingi sana. Wengine wana mipango ya kumtumikia Mungu lakini imekufa. Wengine wana mipango ya kuwa waimbaji wakubwa lakini ile mipango imekufa. Wengine wana mipango wa kuwa wafanyabiashara wakubwa lakini ile mipango imekufa. Wengine wana mipango ya kuwa na mahusiano mazuri lakini ile mipango imekufa. Sasa unaweza ukawa ni muombaji mzuri lakini hauoni matokeo kwa sababu mipango yako ikifa hakuna mabadiliko. Kwa hiyo lazima tumuombe Mungu kila mpango ambao shetani aliua, iwe ni biashara yako, iwe ni huduma yako, iwe ni mahusiano yako, iwe ni kazi yako, ilikufa kwa mazingira ambayo hayaeleweki. Mipango yako ilikufa kwa mazingira ambayo haieleweki. Leo inabidi mipango yako Roho Mtakatifu aifufue upya kwa jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo mipango ya watu wengi leo imekufa. Yaani amekuwa ni mtu anaenda ibadani lakini mipango yake haiendi. Mipango yake imekufa. Mipango yake imekufa. Biashara zake zimekufa. Kazi yake imekufa. Uchumi wake umekufa. Ndoa yake imekufa. Manake mipango yako ikifa, hauwezi ukaona mabadiliko yoyote kwenye maisha yako. Kwa inabidi mipango iwe hai. Mipango yako ikiwa hai italeta mabadiliko. Mipango yako ikiwa hai italeta matokeo. Biashara yako ikiwa hai itakuwa na maongezeko. Huduma yako ikiwa hai itakuwa na maongezeko.
Kazi yako ikiwa hai itakuwa na maongezeko. Mipango yako ikifa hakuna mabadiliko. Nikizungumza hivi, piga picha maisha yako. Ni mipango gani kwenye maisha yako imekufa? Je, ni biashara? Je, ni huduma? Je, ni kazi? Je, ni nini kilichokufa? Alafu wakati unapiga picha kwenye maisha yako, inua imani yako ukiamini kila kilichokufa leo lazima kifufuke.
Amen.
Kila biashara iliyokufa lazima ifufuke.
Amen.
Kila mahusiano yaliyokufa lazima yafufuke. Kila ndoa iliyokufa lazima ifufuke.
Amen.
Kila uchumi uliokufa lazima ifufuke.
Amen.
Kila huduma iliyokufa lazima ifufuke. Kila mipango iliyokufa lazima ifufuke kwa jina la Yesu. Amen. Kwa hiyo wakati ninazungumza kwa habari ya mipango yako imekufa ama mipango yako itafufuka, piga picha kwenye maisha yako. Ni kitu gani ambacho hakiendi? Ni kitu gani ambacho hakileti matokeo? Ni kitu gani ambacho hakileti mabadiliko? Unaweza ukawa ni muombaji mzuri, kwa wakati huo unaomba, lakini mipango imekufa. Unatoa sana, lakini mipango imekufa. Unaomba sana, lakini maisha yako hayabadiliki. Maisha kuto kubadilika, maana yake katika ulimwengu wa roho kuna vitu ambavyo vimekufa. Sema amen.
Amen.
Mipango ikiwa hai, utashangaa biashara zinaenda tu, huduma inaenda tu, uchumi wako unaongezeka tu, kazi zako zinakwenda tu. Maana yake mipango iko hai. Sasa mipango ikifa, maana yake hakuna mabadiliko, hakuna matokeo. Kwa hiyo inabidi Mungu leo afufue mipango yako. Roho Mtakatifu leo afufue mipango yako iliyokuwa imekufa. Ishu ya kufufuliwa mipango si ya Roho Mtakatifu tu. Ishu ya kufufua mipango lazima utengeneze vizuri ufahamu wako, alafu uinue imani yako ukiamini kwamba kilichokufa kitawezekana kufufuka leo, ndivyo itakavyokuwa kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amen.
Kwa sababu kila kitu ni imani. Hebu mwambie mwenzako kila kitu ni imani. Haijalishi ni nini ilikufa. Haijalishi ni biashara ilikufa. Yaani haijalishi. Haijalishi ni kitu cha namna gani kilikufa. Ukiamini inawezekana. Ukiamini biashara yako inawezekana kuwa hai tena. Ukiamini mahusiano yako yanawezekana kuwa hai tena. Ukiamini uchumi wako unawezekana kuwa hai tena. Ukiamini mipango yako inawezekana kuwa hai tena. Sema amen.
Amen.
Mipango kuwa hai maana yake itakuwa na matokeo ama itakuwa na mabadiliko. Leo unaweza ukawa na huduma lakini ukashangaa huduma ipo lakini huduma haiendi. Maana yake katika ulimwengu wa roho ile mipango ambayo ulikusudia itokee imekufa. Sasa mipango ikifa hakuna mabadiliko kwenye maisha yako. Ndio maana yake kuna watu wanaomba sana leo, kuna watu wanafunga sana leo, lakini kuomba pasipokuwa na maarifa hakuwezi kukasababisha maisha yako yakabadilika. Kwa hiyo inabidi hata kama unaomba, Roho Mtakatifu akupe maarifa. Yale maarifa utakayopewa yanaweza kukusaidia ile mipango uliyoko nayo mbele, yale mambo uliyoko nayo mbele, yale malengo yako ya mbele yaweze kutimia, yaweze kukamilika. Lakini unapoomba pasipokuwa na maarifa, mipango yako lazima ife, lazima iishie njiani. Sasa sitaki mipango yako iishie njiani. Mipango yako lazima ikamilike. Sema amen. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo kuna watu wanaomba sana, lakini mambo hayaendi, biashara haiendi. Yaani unampenda Mungu ni kweli, lakini mbona hii biashara yako haiendi? Unampenda Mungu sana, lakini mbona vile vile kazi yako ina shida, lakini unampenda Mungu, lakini unatoa sana, lakini unalala mlimani sana, lakini mipango yako mbona haiendi? Mipango yako mbona imekufa? Na unatoa sana. Hasa ninapozungumza kwa habari ya mipango yako itafufuka, piga picha maisha yako. Ni nini ambacho kilikuwa kimekufa? Ni nini ambacho kilikuwa hakiendi? Ni nini ambacho kilikuwa kileti mabadiliko? Piga picha maisha yako. Alafu ukipiga picha maisha yako, inua imani yako.
Inua imani yako, inua imani yako. Biblia inasema imani ni kuwa na hakika. Leo lazima uwe na imani, alafu lazima uwe na uhakika ya kwamba kila mpango ambao shetani aliuzuia ama aliua, leo unaenda kufufuka kwa jina la Yesu. Na ukifufuka lazima ulete mabadiliko. Sema amen. Hicho ndio kitu nataka. Kwa hiyo mipango yako lazima ifufuke. Sababu Biblia inasema kazi ya shetani ni kuua, kazi ya shetani ni kuharibu, lakini kazi ya Yesu ni kufufua kile kilichokuwa kimekufa. Sema amen. Sema amen. Yesu anafufua, ndo kazi yake, lakini shetani kazi yake ni kuua. Kwa hiyo kuna watu wanaomba lakini vitu vyao vimekufa. Leo kuna watu karama wanazo lakini zimekufa. Leo kuna watu wana huduma lakini zimekufa. Leo kuna watu wana fedha lakini mambo hayaendi, kwani mipango yao imekufa katika ulimwengu wa roho. Sasa inabidi chochote ambacho kimekufa leo kifufuliwe kwa jina la Yesu. Uchumi wako ufufuliwe kwa jina la Yesu. Ndoa yako ifufuliwe kwa jina la Yesu. Maisha yako yafufuliwe kwa jina la Yesu. Kazi yako ifufuliwe kwa jina la Yesu. Mipango yako ifufuliwe kwa jina la Yesu Kristo. Sema amen. Mwambie mwenzako kila kilichokufa kwenye maisha yangu kitafufuka leo. Kuna watu wanaomba sana lakini kazi yake inakufa tu. Yaani inakufa tu ghafla. Alafu hujui imekufaje. Unabaki ukijiuliza, kwa nini kazi yangu imekufa? Ama umestopishwa ghafla. Hakuna sababu yoyote. Maanake mipango yako imekufa. Hasa kama mipango imekufa pasipokuwa na maarifa ya Mungu haiwezi ikafufuka. Lazima Mungu akupe maarifa, na maarifa utakayopewa yatasababisha kila mpango uliokuwa umekufa ufufuke upya. Sema amen. Mwambie mwenzako usisinzie. Sema amen. Mwambie tena usisinzie. Mwambie tena usisinzie. Ukiona mtu anataka kusinzia hivi, ujue shetani anataka kuua mipango yako. Sasa inabidi shetani asiue mipango yako. Sema amen. Sema mipango yangu haifi. Sema biashara yangu haifi. Sema kazi yangu haifi. Sema uchumi wangu hauifi. Sema vitu vyangu havitakufa. Sema huduma yangu haifi. Macho yangu ya rohoni hayatakufa. Mahusiano yangu na Mungu hayatakufa. Kazi zangu hazitakufa. Ninatabiri juu ya kazi zako zitafufuka leo kwa jina la Yesu. Ninatabiri juu ya maisha yako yatafufuka kwa jina la Yesu. Ninatabiri juu ya huduma yako ifufuke kwa jina la Yesu. Ninatabiri juu ya uchumi wako ifufuke kwa jina la Yesu. Sema amen. Mipango yako haiwezi ikafa. Sema amen. Mipango ya watu ambao hawana Mungu inaenda, alafu mipango ya watu wa Mungu imekufa. Hiyo ni tatizo sana. Mipango ya watu wasiokuwa na Mungu inakwenda, alafu mipango ya watu wenye Mungu inakufa. Mwambie mwenzako ni tatizo sana. Mwambie tena mwenzako ni tatizo sana. Na hili ni tatizo. Tusipolipatia tiba, maisha yako yataharibika. Tusipolipatia tiba, biashara zako zitaharibika. Tusipolipatia tiba, mipango yako itakufa kabisa. Kwa hiyo inabidi hili tatizo tulipatie tiba. Tiba ni nini? Mwambie mwenzako ni imani yako. Sema amen. Mwambie tena tiba ni imani yako. Hey, imani ndio itafufua kila kitu. Kila kitu, kila kitu ambacho unaona hakiendi, tiba ni imani yako. Lakini Biblia inasema basi pasipo imani haiwezekani kumpendeza yeye. Maana kila amwaminie Mungu lazima aamini ya kwamba yeye yupo. Kila amwendeaye lazima aamini ya kwamba yeye yupo na huwapa thawabu wote wamtafutao. Sema amen. Sema amen. Anasema basi pasipo imani haiwezekani kumpendeza. Maana yake huwezi ukamfurahisha Mungu kama una imani. Huwezi ukamfanya Mungu acheke kama una imani. Kwa hiyo inabidi leo cha kwanza uinue imani, ili kila kilichokufa, ili kila kilichokufa, haijalishi ni uchumi, haijalishi ni huduma, haijalishi ni mahusiano yako, Haijalishi ni kazi, haijalishi ni mipango yako, iweze kufufuka leo, lakini tiba ni imani yako. Sema amen. Usipokuwa na imani, kuna vitu havitaweza kufufuka. Sema amen. Ukiwa na imani, kazi yako leo itafufuka kwa jina la Yesu.
Amen.
Biashara yako itafufuka kwa jina la Yesu.
Amen.
Mipango yako itafufuka kwa jina la Yesu. Lakini kinachotakiwa ni nini? Imani. Imani. Mwambie mwenzako kinachotakiwa ni imani.
Kinachotakiwa ni imani.
Sio kutabiriwa, ni imani. Kuna watu unaweza ukawatabiria na mambo yasitokee. Sema amen.
Amen.
Na kuna watu wanaweza wakaamini na mambo yakatokea. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuna mtu unaweza ukatabiri kwa maisha yake na mipango yake isikamilike. Lakini kuna mtu anaweza akaamini tu, akaamini tu, akaamini lile neno ambalo amelisikia, biashara zake zikafufuka, kazi yake ikafufuka, maisha yake yakafufuka, huduma yake ikafufuka. Ndio maana nasema kuna watu wanaomba lakini macho ya rohoni yamekufa, macho yao yamekufa. Sasa leo lazima kila kilichokufa kwenye maisha yako, kwenye biashara yako, kwenye kazi yako, kwenye ofisi yako, kwa watoto wako, kila kilichokufa leo lazima kifufuke kwa jina la Yesu.
Amen.
Lazima uamini. Mwambie mwenzako lazima uamini.
Lazima uamini.
Rudia tena, lazima uamini.
Lazima uamini.
Ukiamini inawezekana, na usipoamini haiwezekani. Ndio maana maandiko yanasema pasipo imani haiwezekani kumpendeza nani? Yaani pasipo imani mipango yako haiwezekani kufufuka, biashara yako haiwezekani kufufuka, kazi yako haiwezekani kufufuka, maisha yako haiwezekani kufufuka, huduma yako haiwezekani kufufuka pasipo imani. Kwa hiyo inabidi uamini ili kile kilichokufa kiweze kufufuka. Iwe ni ndoa imekufa, ifufuke. Iwe ni mahusiano yamekufa, yafufuke. Iwe ni biashara imekufa, ifufuke. Iwe ni kazi imekufa, ifufuke. Iwe ni vile uchumi wako umekufa, ufufuke. Lazima uamini. Lazima uamini. Lakini usipoweza kuamini, hakuna kitu ambacho kinaweza kikafanikiwa kwenye maisha yako. Ndio maana maandiko yanasema pasipo imani haiwezekani. Hakuna jambo litawezekana. Usije ukadanganywa. Kama hauna uwezo wa kuamini, kuna vitu havitawezekana kwenye maisha yako mpaka unakufa. Sema Mungu anisaidie. Inabidi Mungu akusaidie. Sababu usipoamini kuna vitu havitawezekana vile nalifunga, nimefunga biashara yake, nimefunga kazi yake, nimefunga huduma yake, nimefunga mipango yake, nimefunga kazi zake. Alafu vile anafunga akachukua ile so kama ile ni kitambaa fulani, ameshakifunga fundo tayari, amefunga kwa kutamka maneno jinsi anavyotamka, alafu akaamini, alafu akaenda akaning'iniza kwenye kamti. Akaning'iniza kwenye kamti. Akasema vile nimening'iniza hivi, si ameshakufunga, na vile nimening'iniza ndo nimening'iniza maisha yake. Vile upepo utakuja, vile hicho kitambaa kitapepea, ndivyo uchumi wake utapepea, ndivyo kazi zake zitapepea, ndivyo mipango yake itapepea, ndivyo mafanikio yake yatapeperuka, hata kaa afanikiwe. Alafu akakufungia hapo, alafu akaondoka. Alafu mwisho wa siku unashangaa, mbona uchumi wangu umepigwa? Mbona biashara haiendi? Mbona kazi zako? Kuna mtu alikuloga kwa mafundo, uchawi wa mafundo. Hajaenda kwa mganga wa kienyeji, ameamini, akatamka neno, na lile neno likasafiri katika ulimwengu wa roho, likafunga maisha yako, likafunga mipango yako, likafunga kazi zako, alafu akakuning'iniza, alafu mipango yako yote ikaning'inia na maisha yako yakaribika kabisa. Wewe unabaki kwa sababu huna maarifa, wewe unabaki kuomba maombi ambayo hayawezi kuleta mabadiliko. Kwa hiyo kuna maombi mengine unaweza ukaomba sana, Na yasilete mabadiliko. Kwa nini hayaleti mabadiliko? Unahitaji maarifa ya Mungu ili yale maarifa ya Mungu yaweze kuleta matokeo kwenye biashara yako, yaweze kuleta matokeo kwenye maisha yako, yaweze kuleta matokeo kwenye huduma yako, yaweze kuleta matokeo kwenye mipango yako, yaweze kuleta matokeo kwenye kazi zako.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wachawi wana imani, lakini watu wa Mungu leo hawana imani. Sema amen.
Amen.
Kuna siku nilikuwa namuomba Mungu, naambia Mungu nataka niende Marekani. Nataka niende Marekani. Lakini nilipokuwa naomba Mungu kwa habari nataka niende Marekani, kwanza imani yangu ikawa ni kubwa sana. Alafu nikajiona niko Marekani na niko Tanzania. Sema amen. Alafu kwa sababu niko mlimani nikajiona niko Marekani na niko Tanzania, alafu na mwendo ukabadilika. Lakini niko Tanzania, niko mlimani. Sema amen. Marekani kuna mwendo fulani lazima utembee. Huwezi kutembea kama uko sokoni wani, soko mjinga. Huwezi. Huwezi. Yaani kuna mahali ukikanyaga, yaani ule upepo ukikutana nao tu, unajua hapa mahali si pa kawaida. Sema amen. Hapa mahali si pa kawaida. Yaani mtazamo wako lazima ubadilike. Mawazo yako lazima yabadilike. Ufahamu wako lazima ubadilike. Akili ulionayo lazima ibadilike. Kwa nini? Unajua mahali nimeingia sio mahali pa kawaida tena. Inabidi hata kama ni maombi, maombi yangu yaanze kubadilika, kwa sababu sehemu nilipokanyaga si sehemu ya kawaida. Amen. Ndio maana Musa wakati alipokuwa jangwani na baada ya kutolewa kwenye jangwa, Mungu anamwambia Musa, vua viatu vyako, maana mahali unapokanyaga si pa kawaida tena. Sema amen. Kuna sehemu ukiwepo lazima ufahamu wako tu unaanza kubadilika. Sema amen. Naomba nikuulize swali. Hebu simama wewe. Simama tu. Leo si uko hapa kanisani na uko Longidongi hapa. Hii mazingira ya hapo umeshaizoea. Si ndio? Lakini nikikufikisha Mount Meru Hotel, ukianza kuingia tu Mount Meru Hotel utahisi nini? Ukianza tu kuingia kwenye lile eneo utajua tu hapa, yani hata ile mandhari yenyewe ukiangalia, hapa si pahali pa kawaida. Huwezi kupata chai ya 500. Hapa si mahali pa kawaida hapa. Sema amen. Kwa hiyo kuna mahali ukiingia lazima mfuko wako wenyewe uanze kusema kwamba hapa mahali hapa si pa kawaida. Si pa kawaida. Ufahamu wako unaanza kubadilika kwa dakika moja. Maisha yako yatabadilika kulingana na maarifa ya Mungu ambayo unatembea nayo. Kama una maarifa madogo ya Mungu, maisha yako yatakuwa ya kawaida. Na kama una maarifa makubwa ya Mungu, maisha yako hayatakuwa ya kawaida. Sema amen. Kwa hiyo lazima ufike mahali ufahamu wako ubadilike kulingana na mazingira ambayo upo. Kulingana na mazingira ambayo upo. Kulingana na eneo ambalo upo. Lazima ufahamu uanze kubadilika. Kama mwanangu, ufahamu uanze kubadilika na uanze kuamini. Sema amen. Ndio maana kuna maombi mengine unaweza ukaomba hata mtu akiwa karibu akikusikiliza namna hii. Ndio maana tunaomba taratibu, ili mtu asiseme labda huyu mtu karukwa na akili. Manake tuna imani ambazo hauwezi ukamsimulia mtu. Yaani tuna imani ambayo unaweza ukauhamisha mlima Kilimanjaro pale Moshi ukauleta hapa Arusha, kwa sababu imani ulio nayo si imani ya kawaida. Sema amen. Kwa hiyo inabidi uwe na imani kubwa kulingana na maarifa ambayo Mungu amekupa. Na ukiwa na maarifa madogo, maisha yako kubadilika ni ngumu. Na hata kama yatabadilika, yatabadilika, lakini si kwa kiwango ambacho Mungu anataka. Yatabadilika kulingana na maarifa ulionayo. Sema amen. Kwa hiyo ukiwa na maarifa makubwa ya kujua Mungu, ndivyo maisha yako yatabadilika kwa kiwango kikubwa. Sema amen. Ndio maana wachawi wenye maarifa makubwa hata matukio yao si ya kawaida. Matukio yao ni hatari sana. Matukio yao ni hatari sana. Kulingana na maarifa ya Mungu wanayemjua ama wanayemwamini. Kwa hiyo maarifa ya Mungu yatabadilisha maisha yako kulingana na kiwango ambacho utaamini. Kile kiwango ambacho utaamini Mungu na yale maarifa Sheria kwenye maisha yako yana uwezo mkubwa ya kubadilisha historia ya maisha yako na kesho ukawa mtu mwingine. Sema amen. Sema amen. Kwa hiyo kuna vitu lazima imani yako iinuke. Usiombe kama mtu asiyejitambua. Usiombe kama mtu asiyejielewa. Usiombe kama mtu ambaye hajui anaomba nini. Usiombe hivyo. Usiombe hivyo. Lazima ufahamu wako uanze kubadilika. Uamini. Umwamini Mungu kwa mambo yasiyowezekana ili yaweze kuwezekana. Sema amen. Lazima umwamini Mungu kwa mambo ambayo hayawezekani kabisa. Yaani hata mtu akikusikiliza hivi anasema huyu jamaa ana kichaa. Lakini hauna kichaa, unamwamini Mungu. Sema amen.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Kuna mtu mmoja alinisikia juzi. Nilikuwa nimeona kidude fulani kinalia chwi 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 chwi. Jamaa mmoja anakibinya barabarani. Sasa nikasema hichi nikimnunulia yule mtoto wangu anapenda. Lakini kama nilivyokuwa nawaza sana, nikasema siku moja alitokea kichaa akaniambia hivi, anaokota tu mambo yake na vikuni na makopo na nini. Akasema, kwani wewe unawaza nini? Muamini Mungu. Alafu akaokota kopo la kwanza. Muamini Mungu, akaokota kijiti. Muamini Mungu, alafu akaishia. Alafu mimi nikashtuka pale sasa. Nikasema huyo kichaa, huyu sio kichaa. Hata kama anaokota makopo, lakini huyu kichaa ni Mungu amemtumia kuja kuniletea message kwamba kuna vitu vingine inapaswa imani yako iwe juu. Asa Mungu ni Mungu wa mambo yasiyowezekana. Kwa hiyo lazima ifike mahali umwamini Mungu wa mambo yasiyowezekana kwenye maisha yako ili yaweze kuwezekana katika jina la Yesu. Yaani ukimwamini Mungu wa mambo yasiyowezekana, yale yaliyokushinda, yale yaliyoshindikana kwenye maisha yako yataenda kuwezekana kwa jina la Yesu, na yataleta mabadiliko kwa jina la Yesu, na yataleta matokeo kwa jina la Yesu. Kwa hiyo kitu cha kwanza, ili mipango yako iweze kufufuka, lazima uamini. Sema amen. Sema amen. Lazima ufanyaje? Uamini. Kama hauwezi kuamini, haviwezi kutokea. Kama hauwezi kuamini, haviwezi kutokea. Kwa ili viweze kutokea, lazima uamini. Ndivyo maandiko yanasema. Imani ni kuwa na hakika na nini? Na mambo yatarajiwayo. Mambo yatarajiwayo maana yake ni mipango yako ya mbele. Mipango yako ya mbele, mipango yako unayoitarajia. Mambo yanayotarajiwa ni mipango yako ya mbele ambayo umeikusudia, ambayo unatamani itokee. Hiyo mipango ukiamini inaenda kukamilika, ukiamini inaenda kufufuka, ukiamini unaenda kuona mabadiliko. Kwa hiyo cha kwanza, kabla ya kufufua kile ambacho kilikuwa kimekufa, lazima uamini. Ndio maana Yesu kabla hajamfufua Lazaro aliwaambia, mkiamini mtauona utukufu wa Mungu. Kwa nini atangulize imani asimfufue tu Lazaro alafu aende na mambo yake? Ilibidi watu waamini. Na kuna matukio Lazaro alipokufa, ndio maana Yesu hakutokea kwa haraka. Alisikia Lazaro amekufa, alafu akakaa kule kama siku tatu tena. Alafu anapotokea anamwambia, ungalikuwepo ndugu yetu asingekufa. Akamwambia hata sasa ukiamini anaweza akafufuka. Kwa hiyo mipango yako ili iweze kufufuka lazima uamini. Ili iweze kukamilika lazima uamini. Ili iweze kuleta matokeo lazima uamini. Kazi zako ili ziweze kuleta mabadiliko lazima uamini. Ndio maana wachawi leo tunaona wana nguvu lakini hawana nguvu. Kwa sababu wao kitu kimoja ambacho wanatushinda, wana uwezo wa kuamini. Yaani kuna mtu hajalogwa, anaambiwa tu hautafanikiwa, hautazaa, hautaolewa. Kuna mtu hajaolewa kwa sababu kuna kaneno tukalitamkwa na shangazi yake, hutakaolewa, na hajaolewa. Hutakaofanikiwa, na hajafanikiwa. Yaani kaneno kalitamkwa tu na mjomba wake ambaye ni mshirikina, akatamka kaneno na kale kaneno kakasimama. Hasa kakale kaneno ili tuweze kukatengua, Na mabadiliko yaweze kutokea kwenye maisha yako, inahitaji mambo mawili: imani na maarifa ya Mungu. Sema amen. Kama una imani lakini kama hauna maarifa, hauwezi ukafanikiwa. Inabidi uwe na imani, alafu inabidi uwe na maarifa. Haya, hivi vitu viwili viweze kutembea pamoja ili uweze kuona mabadiliko. Sema amen. Lakini kama una imani alafu hauna maarifa, hamna, hutaweza kufanikiwa. Ndio maana maandiko yanasema watu wangu wanaangamia, sio kwa sababu hawana imani. Wana imani, wana imani. Hao watu wanaangamia wakati mwingine wana imani, lakini kwa sababu hawana maarifa, biashara imekufa. Kwa sababu hawana maarifa, huduma imekufa. Kwa sababu hawana maarifa, kazi zao zimekufa. Kwa sababu hawana maarifa, uchumi wake umekufa. Kwa sababu hawana maarifa, hawana matokeo kwenye maisha yao. Kwa inabidi ukiamini umuombe Mungu akupe maarifa. Sema amen. Ukipewa maarifa unapewa ufahamu wa kuyatambua mambo kwa undani, wa kuyajua mambo kwa undani, wa kuyaelewa mambo kwa undani. Sema amen. Ndio maana yake unaona leo watu wanaomba sana. Yaani kuna mtu akiomba hapa masaa 4 hata 5 hata masaa 6 anaweza akasimama akaomba. Yaani akaomba mpaka wewe mwenyewe ukaona uombi. Lakini hana mabadiliko. Kwa nini? Hana maarifa. Kuna dada mmoja alikuwa anamuonyesha Adamu mlimani siku moja, akamwambia unamuona yule dada? Hiyo ni mashine. Akianza kuomba mlima mzima mnaweza mkakimbia. Lakini hana mabadiliko. Hana mabadiliko. Hana mabadiliko. Manake kama hauna maarifa, hata kama utaomba kwa kiwango gani, hauwezi ukabadilika. Lazima Mungu akupe maarifa. Ndio maana maandiko yanasema wakati mwingine wanajuhudi katika Mungu. Maanake hao watu wanaomba, hao watu wanatoa sana, hao watu wanafunga sana, hao watu wanatafuta uso wa Mungu sana, wanajuhudi katika Mungu, lakini si katika maarifa. Sasa unaweza ukawa na juhudi ya kutafuta Mungu sana, lakini ukinyimwa maarifa ya Mungu, maisha yako hayawezi kubadilika. Utakuwa unaomba, lakini tunaona wewe ni muombaji, lakini haubadiliki. Ndio maana yake nikasema siku moja, kuna watu ni watumishi, wana upako na neema ya Mungu, wakisimama madhabahuni, kuna watu wanafunguliwa, kuna watu wanaponywa, kuna watu wanatendewa miujiza, lakini kwa sababu ya kutokuwa na maarifa ya Mungu, maisha yao yamekuwa ya kawaida. Yaani ni mtumishi, akitamka neno kwako inatokea, lakini ukirudi kwenye maisha yake, maisha yake ni magumu sana. Maisha yake hayabadiliki, hayabadiliki, maisha yake hayabadiliki, lakini akitamka jambo kwenye maisha yako linabadilika.
Fufua, fufua mipango, mipango yako ikafufuke, mipango yako ikafufuke, mipango yako ikafufuke. Kila mipango, kila mipango kwenye maisha yako lazima ifufuke, lazima ifufuke, lazima ifufuke. Hebu fufua, hebu fufua, hebu fufua. Sijaona, hauna mipango, hebu fufua mipango yako, fufua mipango yako, ikafufuke, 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 ikafufuke. Kwenye uchumi, kwenye huduma, kwenye biashara, ikafufuke, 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 ikapokee, ikafufuke, nafufua, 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 hebu fufua, hebu fufua mipango yako, ikapokee uzima, mipango yako ikapokee uzima, ikapokee uzima, ikapokee uzima. Roho Mtakatifu anapita sasa, anapita sasa, anapita sasa, anapita sasa, anapita sasa, unapokea uzima, uzima unapita, uzima unapita, uzima unapita, uzima ndio, uzima ndio, uzima ndio. Unafufuka, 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 fufua, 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 fufua,
Yes, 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 yes. Yes, yes, yes.
kila mipango, kila mipango.